Wazee na wamama na washirika wa kanisa hili la St. Mary's Makunga ambayo iko kwa parokia ya St. Stephen's Kamukuywa Parish. Mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Afume. Leo nataka kusema ya kwamba kwa hii dunia sisi kama Wakristo tunaonewa na mambo mengi. Kitu cha kwanza, dhambi inatuonea. Kitu cha pili, shetani anatuonea. Hata kifo inatuonea. Leo nimekuwa hapa nikasikia hadithi ya mzee miaka 18 hakuzikwa, mpaka juzi ikabidi sasa ndio akazikwa kwa shamba yake. Hata kifo kinatuonea. Lakini sisi kama Wakristo, je, tutakimbia wapi? Ukikimbia kwa mkasa, hako na shida mingi kushinda yako. Ukienda kwa mjumbe, hata siku hizi wabunge wanatoroka kwa sababu raia wanawasalamia. Mbunge anakimbia. Hata sijui kama mbunge wenu ameonekana hapa kwa muda. Afadhali padri hana chochote. Hakuna mtu anataka kunisalamia. Kila mtu anaona, anajiuliza nitakimbia wapi? Zaburi ya 9:9 mpaka 10 iliandikwa na Daudi. Daudi ingawa alikuwa ni mfalme, ingawa alikuwa na mali, ingawa alikuwa na pesa, hata na alikuwa ameoa, lakini alijua atakimbia wapi. Tumeonewa dunia hii na mambo mengi. Suluhisho ni tutakimbia wapi? Nilikuwa naimbia wazee, moto ya wazee wanaimba waume twende naye adui ni wengi. Yaani kwa wanaume adui ni wengi. Hata ukienda sokoni utoroke na paper bag unapata mwenye anataka ukamoe huko. Ukikimbia nyumbani bado pesa inahitajika. Hata kanisani wanahitaji kuota.
Yes.
Na baadaye mwanaume changamoto ni mingi. Je, tutakimbia wapi? Tutakimbia kwa Mungu. Na hiyo Zaburi ambaye Daudi aliandika akatoa sababu tatu ya kukimbilia Bwana. Kwanza, tutakimbilia Bwana ambaye ni ngome yetu. Bwana akiwa ngome yetu, kitu cha kwanza ako na neema. Waanglikana tunaenda kanisa kwa neema. Hata hii kanisa mtoto imeweka tiles kabla ya mama, ni kwa sababu ni kwa neema. Hii kazi haifanywi kwa umri au kwa kiwango, inafanywa tu kwa neema. Na ukitegemea neema utafika mbali. Nilikuwa naambia hao watu, hata wenye wanaekanga sheria inawashinda wenyewe. Wengine wanasema sheria, mimi siwezi batiza mtoto ya msichana, lakini inafika pahali ya mtu mwingine mkubwa anashindwa, anabatiza na aliacha wengine. Hii kazi tunafanya kwa neema. Tukimbilie Bwana ambaye ana neema, na neema ametupa neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Neema ndogo ndogo ni ya jua na mvua. Unajua sisi Wasabaot tuliitwa Wosianju. Wosianju ni watu wa kuchoma nyumba. Sasa siku moja nilikuwa Kimilili, mvua inanyesha huko mlimani, yanyeshi Kimilili. Mzee mmoja akasema, mbona mvua imenyeshea Wosianju ikaja sisi hapo wenye hatukuchoma manyumba? Nikasema ni kwa neema. Mungu anakuanga na neema kwa wazuri na wabaya. Hiyo ni neema ya kawaida. Hata neema ya kupata jamii ni neema. Huko na watu wengine walikuwa na pesa lakini walikufa, wanaitwanga nini? Wana mtu mwenye atamba omukhasi naitwa musumba. Kama umeolewa ni neema. Kama umeoa ni neema. Kama wewe ni mshiriki hapa ni kwa neema. Na kazi yote tunafanya kwa neema. Na hata kuhudhuria mkutano ya kama ndio nimwambie msiangalie mambo mengi, tunakimbilia Bwana mwenye ana neema. Kama tungetaka sheria saa zingine tungeenda kwa Tungeenda kwa Martha Koome. Lakini tunakimbilia Bwana. Sisi wote tumeumia, tunakuja kutafuta neema, tuoshwe, tutakaswe, ndio tunakimbilia Bwana. Kitu cha pili, tunakimbilia Bwana kwa sababu kwake kuna amani. Ukikuja kanisani, hata vile mmefanya kazi ya Mungu, kuna amani. Kitu cha tatu, tunakimbilia Bwana kwa sababu kwake kuna matumaini. Kila siku naomba kimbilia Bwana. Waanglikana mwingine aliniambia, nyinyi hii kanisa yenu iko shida sana. Kwa nini wanasemaga kila Jumapili mtu muovu? Huyu mtu muovu ni nani asikii? Tena kwa nini anakumbushwa kila Jumapili? Nikasema mtu muovu ni mimi na wewe. Tunakumbushwa ni kwa neema. Hata leo nawakumbusha ni kwa neema. Jambo la kwanza, tunakimbilia Bwana kwa sababu ni ngome. Kitu cha pili, tunakimbilia Bwana kwa sababu Bwana ni mtu wa kutumainiwa. Watu wengi hawezi kutumainiwa. Wanadamu wengi wanaweza kutudanganya. Watu wamekimbilia wahubiri wa nyota, lakini wamepoteza pesa na shida inabakia hivyo. Badala ya kutoa kuota unapeleka Kitale kwa nyota. Nyota bado una kimbia tafuta nyota. Badala ya kutoa kwa kanisa ambayo inaitwa St. Mary's Makunga, unaenda kutafuta nyota na unatumainia mwanadamu. Lakini tumainia Bwana kwa sababu Mungu habadiliki. Kwa sababu Mungu anasamehe dhambi. Mimi natumainia yeye anasamehe dhambi. Waanglikana tunaimanga zioshwi dhambi zangu
Ila damu yake Yesu
hapendezewi bila
Mungu ila damu yake Yesu
hakuna hata uende Shakahola kabisa dawa
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake
ya ila Yesu milele twaisifu hiyo
Hiyo damu yake Yesu
na
kutufikisha juu hiyo damu yake Yesu hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
hiyo hakuna dawa ila Ni vizuri tutumainie Bwana kwa msamaha wa dhambi, kwa uponyaji na Mungu kutufungulia njia sisi pamoja na jamii yetu na watoto. Mwisho, mimi namkimbilia Bwana kwa sababu hawezi kuniacha.
Amina.
Hawezi acha kanisa hili.
Amina.
Watumishi wa Mungu lay readers wamehudumu kutokea mlimani, wamehudumu hapa. Wakati mwingine, saa zingine Wakristo wanatupa maneno. Kazi ya ulay reader na uchungaji ni ngumu. Saa zingine hakuna shukurani, ni maneno. Lakini kitu moja nakwambia, Mungu hawezi kuacha. Muendelee kumtumikia Bwana.
Amen.
Kustaafu ni kuwacha ofisi, lakini wito wa kuwa Mkristo utaendelea naye mpaka tutaitika wito wa mwisho.
Amen.
Mungu hatawacha.
Amen.
Wamama ambaye mmepika, najua moshi, najua saa zingine watu watalalamika, wengine watahesabu vipande ya nyama, lakini si kama ya hapa, ni ya pahali pengine. Lakini nataka kusema ya kwamba Mungu awabariki. Hatuna cha kuwapa, tunaomba Mungu awabariki. Mchungaji Javis Soita, rafiki yangu, pia najua ako kwa honeymoon na mtoto alipatikana juzi. Mimi nazidi kusema, unajua one to young mothers, 1 to 10, 10 years.
Mzee akichelewa, badala ya kumwambia habari yako unamuuliza uko wapi? Yani uko unahofia yeye. Lakini ukiwa senior mother hautingiki, hata mzee akitaka kukufukuza yeye ndio ataenda, kwa sababu mizizi imeenda chini. Inafikanga pahali mzee ndio inafika pahali mambo inageuka, inafika pahali watoto ndio wanatawala, lakini hata mzee Mungu hajawacha. Ukiwaingilia sana mnakosa amani, lakini anaweza leta baraka. Wamama, asanteni kwa kupiga, wazee asanteni kwa kutukaribisha, walimu asante, na hata wanachama wa KAMU wakiongozwa na chairman na suti, asante sana. Na asante sana walimu na padri. Mungu wa amani awabariki. Mungu akipenda tutaonana kwa hii sherehe.
Yeah.
Niko mwanzishe, hata mimi nitahusika kusupport hawa walihudumia uhusiano huko juu kama mimi.
Bye.
Kwa hivyo lazima tutahusika kwa lazima tusupport hawa kwa sherehe yao.
Yeah. Yeah.
Basi sina ya kusema. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Bwana akae nanyi katika mikono ya milele.
Akae nawe pia.
Bwana Mungu tuajikabidhi. Omba ya kwamba ubariki parokia hii ya St. Stephen's Kamkuywa. Bariki pia Baba Mwenyezi mtumishi wako Reverend Javis. Bariki na walimu ambao wanasimamia vituo. Bariki Baba Mwenyezi na lay readers. Bariki pia Baba Mwenyezi, naomba washiriki wa kanisa hili la St. Mary's Makunga. Baba Mwenyezi, panua mipaka yao na kutana na mahitaji yao, na acha baraka, amani na ushindi yako ibakie juu ya wapendwa hao. Na mpango ya Disemba tunaomba ututangulie na utufanikishe kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.